Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Desemba 5, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema sherehe za kidato cha 4 yageuka msiba Mtwara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Sherehe za kumaliza kidato cha 4 zageuka msiba Mtwara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini niliona wakimpiga risasi Msuya wakitoroka. Niliona wakimpiga risasi Msuya wakitoroka. Hiyo ni habari imeandika mtu mmoja akishuhudia alivyoona akipigwa risasi Msuya kisha wakatoroka. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi bado kuna habari inayosema janga la mafuriko Hanang. Hii ni majonzi makubwa, janga la mafuriko Hanang. Na habari kwenye gazeti lako la Mwananchi linaandika simulizi za majonzi, ni vifo vya zaidi ya watu 40 na kuendelea Hanang na janga la mafuriko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Jamhuri na asubuhi la leo linaandika mafuriko ya tope yasababisha maafa wilayani Hanang. Mafuriko ya tope yasababisha maafa wilayani Hanang. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3. Wameibuka upya. Ni wakina nani hao? Habari inasema wameibuka upya. Wasiojulikana wadaiwa kushiriki utekaji nyara vijana. Wasiojulikana wadaiwa kushiriki utekaji nyara vijana. Lakini waliosekwa Januari, Julai, Oktoba hawajulikani walipo. Waliotekwa Januari, Julai, Oktoba hawajulikani walipo. RPC apiga chenga, akwepa kuzungumzia kwa kina. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri. Lakini bado kuna habari inayosema zimwi la ajali laibuka tena. Zimwi la ajali laibuka tena. Chongolo ashtua sifa atakayemrithi. Chongolo ashtua sifa atakayemrithi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Jamhuri. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema bandari ya Mtwara lawamani. Bandari ya Mtwara lawamani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana habari kwenye gazeti lako la Jamhuri, tuangazie gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema hesabu ya pointi 10, si Simba si Yanga. Ni hesabu ya pointi 10. Lakini haya sasa kazi ianze. Haya sasa kazi ianze. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kimataifa, Kene, Arsenal inabeba ubingwa. Huyo ni Kene asema Arsenal inabeba ubingwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Na tukiangazia gazeti lako la Taifa Leo linaanza na habari inayosema Raila azima serikali. Raila azima serikali, kesi ya chama cha CCM chapata maagizo ya mahakama kuzuia serikali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Leo inasema Raila azima serikali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Leo. Lakini kuna habari inayosema Gachagua aendelea kuwasuta magawana. Gachagua azidi kuwasuta magawana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini viongozi wa dini wakosoa ripoti ya mazungumzo. Viongozi wa dini wakosoa ripoti ya mazungumzo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini vyuo vya TVET kupata ufadhili wa shilingi bilioni 8.8. Vyuo vya TVET kupata ufadhili wa shilingi bilioni 8.8. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Leo kwa asubuhi ya leo, Sauti ya Mtanzania inaanza na habari inayosema serikali yatoa vifaa tiba vya milioni 930 wilaya ya Ulanga. Serikali yatoa vifaa tiba vya milioni 930 wilayani Ulanga. Ni kishindo cha Rais Samia sekta ya afya. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ICTC yapeleka wabunifu 7 kongamano la Afrika. ICTC yapeleka wabunifu 7 kongamano la Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini bado kuna habari inayosema Sabaya ashinda wenyekiti CCM Arusha. Sabaya ashinda wenyekiti CCM Arusha. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari inayosema mafuriko Manyara. Mafuriko Manyara, kauli ya Samia vifo 63 Hanang. Kauli ya Samia vifo vya watu 63 Hanang. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Lakini Rais Samia akatisha mkutano Dubai, aagiza serikali igharamie mazishi. Rais Samia akatisha mkutano Dubai, aagiza serikali igharamie mazishi. Ni baada ya vifo zaidi ya watu 60 huko Hanang. Rais Samia akatisha safari ya Dubai na kurudi nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kipindupindu cha ua watu wanne Misenyi. Kipindupindu cha ua watu wanne Misenyi. Lakini bado kuna habari inayosema wengine wanne walazwa, RC Mwasa asema heo ni mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu kutokana na mvua zinazoendelea. Watu wanne Misenyi wafariki dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini milioni 240 kuwasaidia waathirika wa mafuriko. Milioni 240 kuwasaidia waathirika wa mafuriko zimetolewa na Tandoa ili kutoa faraja. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani, gazeti ya Tanzania leo linaanza na habari inayosema Simba yajivunia kupata mwanga. Simba yajivunia kupata mwanga. Lakini kuna habari inayosema Twiga Stars kufa au kupona leo kufuzu AFCON. Twiga Stars kufa au kupona leo kufuzu AFCON 2024. Kazi ipo Medeama ya ipania Yanga. Kazi ipo Medeama ya ipania Yanga. Rais wao asema wanaitaka robo. Huyu ni rais wa Medeama asema wanaitaka robo. Kazi ipo Medeama dhidi ya Young Africans. Lakini kimataifa, Haaland amjia juu mwamuzi sare ya 3-3. Haaland amjia juu mwamuzi sare ya 3-3. Arsenal kuivaa Liverpool FA Cup. Arsenal kuivaa Liverpool FA Cup. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania leo. Lakini bingwa ngao ya jamii wanawake kulamba milioni 5. Bingwa ngao ya jamii wanawake kulamba milioni 5. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa ya Tanzania leo, gazeti kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira asubuhi ya leo inaanza na habari kubwa inayosema TADB yanogesha maono ya Samia Tanzania kuwa ghala la chakula Afrika. Serikali yatoa maagizo matano kwa ATE. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini serikali yafanya tathmini kumlipa kila mwananchi Ngorongoro. Serikali yafanya tathmini kumlipa kila mwananchi Ngorongoro. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Huku Hanang yafupisha mkutano wa Samia. Hanang yafupisha mkutano wa Samia, arejea kutoka Dubai, atoa maelekezo kwa Majaliwa, agiza mazishi matibabu yagharamiwe na serikali. Idadi ya waliokufa yaongezeka. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini watu 9 wa familia mbili wafariki. Watu 9 wa familia mbili wafariki. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Na kuna habari inayosema Majaliwa atoa takwimu waliokufa na majeruhi. Ni huko Hanang. Kassim Majaliwa waziri mkuu atoa takwimu waliokufa na majeruhi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huku CCM yaitoa Hanang, Kinana awatoa hofu. CCM yajitoa Hanang, Kinana awatoa hofu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye michezo gazeti la Majira linaandika Gamondi Medeama FC wajipange. Huyo ni kocha wa Young Africans Miguel Gamondi asema Medeama wajipange. Huku Simba yaingia chimbo kuwinda Wydad Casablanca. Simba yaingia chimbo kuiwinda Wydad Casablanca. Benchikha kuwapa dozi wachezaji ataka mashambulizi ya nguvu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania kwa asubuhi ya leo linaandika Zimbabwe kujifunza usimamizi leseni za madini nchini. Profesa Nkenda aipongeza NECTA kuwa kinara kwa kudhibiti mianya ya uvujaji wa mitihani. Lakini PURA na ZPRA waungana kuendeleza sekta mafuta na gesi. Huku janga la mafuriko Hanang, Rais Samia akatisha ziara ya Dubai. Waziri Mkuu awasili Katesh, atoa pole, aenda kukagua eneo la tukio. Idadi ya vifo majeruhi yaongezeka, serikali kugharamia mazishi na matibabu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira ya Mtanzania, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini lori la tumbukia mtoni lalipuka na kuua wawili. Lori la tumbukia mtoni lalipuka na kuua wawili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Na kwenye michezo gazeti la Dira linaandika mashabiki Simba yao Yanga bado wazipa nafasi kufuzu robo fainali. Mashabiki wa Simba na Yanga bado wazipa nafasi kufuzu robo fainali. Ihefu yatoka Suluhu na Prison Mbarali. Ihefu yatoka Suluhu na Prison Mbarali. Huko ni burudani, Rayvanny anogesha onyesho la uzinduzi wa Vuna Daily. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga kwa asubuhi ya leo, na lenyewe kuna habari kubwa zilizopewa kipaumbele linaandika shilingi bilioni 75.8 kujenga bandari Mbamba Bay kwa miezi 24. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Maafa ya Hanang yakatisha safari ya Rais Samia. Hiyo ni habari kubwa imeandikwa kwenye magazeti mengi nchini Tanzania. Ni maafa ya Hanang, vifo vya mshtua Rais Samia na kukatisha safari ya Dubai. Lakini bado kuna habari inayosema maboresho ya bandari ya Dar es Salaam yalipa, wanne wakiwemo wa askari polisi wafariki kwa ajali Njombe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo, ndani ya gazeti la Wamachinga linaandika kocha Simba atoa uelekeo mechi zilizosalia. Kocha Simba atoa uelekeo mechi zilizosalia. Kutua Yanga dirisha dogo Januari. Ni nani huyo? Ni Shivaviro. Kutua Yanga dirisha dogo Januari. Ihefu yaambulia suluhu kwa Prison Mbarali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwa asubuhi ya leo na lenyewe linaanza na habari kubwa inayosema Rais Samia aagiza Hanang ikimbiliwe. Rais Samia aagiza Hanang ikimbiliwe. TPA yaingia mkataba wa uendeshaji bandari ya Mbamba Bay. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema radi ya ua 6 Mtwara yageuza sherehe kuwa msiba. Hiyo ni sherehe ya mahafali kidato cha 4 yageuka kuwa msiba, ni radi ya ua 6 Mtwara. Lakini Thomas Ole Sabaya ashinda wenyekiti CCM Arusha. Thomas Ole Sabaya ashinda wenyekiti CCM Arusha. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Yanga yamalizana na Shivaviro, Simba yavuta kijana. Yanga yamalizana na Shivaviro, Simba yavuta kijana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Ihefu yashindwa kutamba kwa Tanzania Prison Mbarali. Hilo ni gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika radi ya ua watu 6 kwenye sherehe Mtwara. Roli la kemikali yateketea, watu wawili wafa. Watanzania 300 kusaka fursa maonesho ya jua kali. Serikali yapiga kambi Hanang, vifo sasa ni 63. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Uwekezaji bandari dawa za matunda. Lois Sabaya kuongoza CCM Arusha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Gor Mahia yatinga kileleni ligi kuu. Gor Mahia yatinga kileleni ligi kuu. Lakini Simba Yanga kimataifa zaidi. Simba Yanga kimataifa zaidi. Twiga nje, Twiga njia nyeupe WAFCON 2024. Twiga njia nyeupe WAFCON 2024. Ihefu ya banwa nyumbani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Habari Leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.